Kumekatazwa. Kumekatazwa.
Washenzi wakubwa nyie, mkawachungulia wazazi wenu. Vizazi vya 2000 mvokuwa na bangi kichwani, wajinga wakubwa nyie. Mnataka kujua jua nini humu? Nyie ndio wale mnaosumbuaga watu wazima wanawabembea na wapumbavu wakubwa mbwa nyie. Pumbavu nyie.
Allah! Allah!
Leo vitu it is very tight engo. Yaani leo nimesaitiwa. Sasa samahani, mimi nimekusimamisha kwa kitu hiki kimoja. Mimi mwenzio nina shida. Na hapo unavyoniona nina shida. Yaani kuna mtu nimemwelekeza leo kwamba nina shida ya kitu kimoja tu. Mimi hapa leo siku ya leo niko tight yangu, yaani nina uyeguyegu. Yaani uyeguyegu umenikaba mwenzio hapa kwenye koo hapa nahisi kama kuna maji hivi hajashushiwa shushiwa. Sasa nilivyokuona wewe hivi nikasema nikueleze, mimi najua sasa kama wewe ni mshangazi. Lakini mimi naona unanifaa, yaani shida yangu unanitimizia bila wasiwasi. Yaani kwa mbili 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 jibu nalipata. Sasa kwa kweli ndio jibu nimelipata. Kwa hiyo nisaidie hiyo shida.
Allah! Allah!
Hiyo shida ni shida gani?
Shangazi, ndio usiwe kama wewe mtoto bwana, nimuelekeze. Wewe ni mtu mzima. Unaelewa, ni mtu akikwambia ana uyeguyegu. Mimi na uyeguyegu ujue naumia. Mungu fundi. Mungu fundi. Amekupa vyote. Hajaacha hata kitu kimoja. Labda hiki ninachokuambia sasa hivi ukiacha. Lakini Mungu wewe amekupa na amekubariki upeo. Nilikwambia na uyeguyegu, naomba unielewe. Hiyo ndio shida yangu ya leo kubwa. Shamani, naomba kwanza ni mimi kwanza Fatuma. Maana Fatuma ni mzuri lakini hawezi kunitoa huwezi kunitoa uyeguyegu. Wewe shangazi ni mzuri. Kwa hiyo mimi naomba
Allah! Allah!
Bwana kasaliaje bwana wewe? Twende bwana, tuingie huko.
Allah! Allah!
Naomba unisikie kwa makini. Tena naomba unisikilize. Unajifanya mlevi kumbe hauna lolote. Sasa wewe ulevi wako peleka pembeni. Kwani kutoka klabuni kwa hakuna wanawake wenzako kama wewe? Ha? Hivi wewe kwanza una akili kweli wewe? Unisimamishi mtu mzima kama mimi unavyoniona. Mimi si mamako wewe. Alafu unanisimamisha unaniambia upumbavu wewe. Kome. Tena ukome kama ulivyokoma vile mama.
Rudia tena, nitakufanya kitu kibaya.
Mshangazi bwana. Yaani mimi namwambia na uyegu uyegu, ananidharau, anaondoka zake. Mimi nataka mimi nikamalize wapi? Au Mo 29 yupo. Wao wanalinga, hata vitabu vya dini vimewasimulia kwamba wanawake tuishi nao kwa akili. Akili zenyewe hawana, lakini ndio hivyo sasa tunafanyaje? Fatuma twenzetu. Leo hapo naenda kupiga kitu. Piga kwenye masturbation moja.
Umekatazwa.
Shoga zangu, yaani afadhali tu nimewaona, maana hapa na janga zito zito.
Janga gani hilo? Maanake nakuona upo lele lele, si unaenda wapi sasa hivi? Nipe story.
Hapa leo unaponiona mguu nilikuwa nakuja kwenu, maana yake sijui mnanielewa.
Sawa kuja kwetu. Je, ukija kule kutukosa bila kutupigia simu je?
Muksaina, nyie si niliwaambia jana kuhusu hela ya mchezo? Kwani nyie mlikuwa mmesahau au?
Hivi Sara, unatuchukuliaje sisi? Hatuwezi kulipa hiyo hela au mpaka uje kutufuata nyumbani? Sisi kwako hatupajui? Au sasa hivi unataka kujisaulisha?
Ehe, wakizabizabina unayejibu. Kwanza mimi si niliongea hapa kwa kistaarabu. Nimekwambia kuhusu hela ya mchezo. Yaani unachukia wewe matarumbeta tu sasa masikio yamekaa lelele kwa ajili ya matarumbeta.
Wewe ulikuwa hujui.
Jamani. Naomba mnisubiri hapa. Sasa hivi nakuja.
Na wewe nao unataka kunikataa mapema hii. Twende bana tukakinukishe huko. Vipi?
Nimeambia naenda kwanza hapo narudi. Umesikia? Nisubirie hapa.
Ndo basi tena kashanikataa. Wewe najua wewe ni udugu wangu. Ah, usinichukulie hivyo bwana, usinizoe tu, mimi ndo hivyo hivyo.
Yaani wewe unajifanya una mdomo sana ulivyomwona mwenzio. Sasa hivi mwenzako kaondoka, uso umekushuka kama kidonge cha panado. Na nachotaka kujua hela yangu unaniletea lini? Maana nakufuata kwako unajifanya kaa kibendera, fata upepo umeondoka. Nataka hela yangu.
Hivi Sara, unanichukuliaje? Unaniweza au kisa hiyo 2000 ndo waanza kunifuatafuta hadi nyumbani? 2000 hela kubwa sana au unachukulia unaniweza sana?
Unavyotaka wewe, mimi nataka hela yangu. Unavyokuambia nataka hela yangu, kwanza usinivimbishie mdomo wako. Umesikia wewe? Nakudai afu unaniletea fyoko fyoko. Nataka hela yangu wewe, binti kibaomba mwiko wa pilau wewe.
Sasa wewe hapo ufuata nini tena?
Unaonekanika unataka, si ndio?
Ah, sasa mi nataka nini tena? Nataka nini tena?
Ah, wewe hujui.
Ah, kwangu mimi najua. Kwa hiyo kama nawe pia unataka, ingia humo basi.
Umekatazwa.
Allah! Allah! Allah!
Udugu, tuache kugombana. Mimi mwenzako hapa tayari nishakimbia. Kwa hiyo mimi hapa sasa hivi naenda kwenye matarumbeta. Wewe kama unaenda safari zako wewe nenda tu. Si umenielewa?
Sawa, nimekuelewa. Ila kaa ukijua hela yangu utaitoa. Nenda huko kabilingite kucheza utajua wewe, ila ndo nishakwambia. Sirudi mara hizi.
Basi tuachane na hayo. Mimi naweza kusema nenda huko kwenye matarumbeta nikarukeruke vizuri, maanake nina hamu kweli na hicho kigodoro, si umenielewa?
Utajua wewe, ila ndo nishakwambia nataka hela yangu.
Basi udugu bwana, mimi naenda kwenye matarumbeta saa hizi.
Nenda kazi kudaiwa tu, madeni tu kulipa.
Baadaye.
Oa wapi hiyo?
Sisi ndo tunaingia mtaani huku. Si unajua tena pilika pilika uwezo ukakaa mtaa mmoja.
Ila mjomba uko kutoka. Oa simulie kwanza.
Huko babangu tumekimbizwa. Tena tumemwagiwa na maji ya uso.
Au basi ndo kupita pita zetu tukamkuta mdada anaingia chooni. Nini? Utamu ulikuja fulani tukaenda kumchungulia mara maji ya uso. Watu wamevurugika mjomba. Tunataka yani kuja kutuambia tu nyinyi. Ah, sema tu Mungu atujalie tumekutana hapa sasa huku kielekeni. Ndugu zangu tutatajwa. Ila cha msingi na cha mfereji tupite mtaani bwana.
Mtaani wapi mjomba? Si wenyewe tumeshatia neno. Tumeshampiga mtoto wa watu huku magongo, tumekimbizwa. Tumeamua bora hata tuelekee mtaani huku. Na nyewe kuna mmeshatia neno. Basi kama vipi tuvuke tuende mtaa mbele kule kabisa. Basi poa.